Kuna picha moja ilisambaa sana kwenye mitandao, picha yako. Sijui ulimchukia mwandishi, ulimtafuta, alikuotea huyu mwenyewe, sijui ulikuwa umepumzika bungeni hivi kama umelala hivi. Na picha ilivyosambaa kwako hii, watu wakazungumza mambo mengi sana.
Kwa sababu nyinyi hamna kazi. Ndio, kwa sababu ni kwamba unapata hiyo picha moja unazungumza miaka 10. Sasa mimi nimekuja hapa. Sasa tangu umeanza kunihoji inakaribia nusu saa au zaidi. Sasa nimelala.
Sasa hivi tunaongea.
Sasa kulala au kusinzia, sio kulala.
Ndio.
Kusinzia.
Kusinzia.
Jambo la kawaida, wala halina umri. Siku hiyo wanayoisema ile, mimi nilikuwa nimekunywa dawa, nilikuwa na mafua, na dawa zote za mafua zina usingizi. Zote. Kama unataka pata mafua afu
wanasema ni Piriton sio eh? Piriton pia Sasa kwa nini ulienda bungeni ukiwa unaumwa?
Ina usingizi.
Kwa nini usingepumzika hiyo? Unajichosha hiyo.
Sio mafua tu yanafanya unalala.
Mbona sasa ulisinzia sasa?
Sasa hiyo sio hiyo ni dawa. Ni effect ya dawa. Na imetokea mara moja katika maisha yangu. Sasa nchi yote mzungumze hilo tu, ni kwa sababu hamna kazi ya kufanya.
Si mazuri yako pia yanazungumzwa na hiyo.
Mazuri yako wapi? Maana hiyo picha ya siku hii in my lifetime and you talk about it forever.
moja
Ni kwa sababu nchi haina watu wengi sana hawana kazi. Hawana hoja. Angekuwa ananihoji kwa jambo jingine la makosa yangu, la ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka.
Na hauna rekodi hiyo sana.
Sina.
Mabaya.
Sasa ungekuwa unanisifu angalau kwa kutokuwa na rekodi. Unaniambia Unanifanya mimi nimekunywa Piriton ndio unanifanya ila kwa siasa.
kazi nzuri sana mzee.
Hakuna hoja.